Si shaka umzima wa afya, mtazamaji wa Africa Swahili TV, karibu katika Swahili Habari. Mimi ni Noah Laltaika, mwenzangu ni Steven Mumbi, na hapo baadaye kwenye habari za soko la fedha tutakuwa na mwenzetu Mariam Mtani. Karibu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amepokea kompyuta 100 zitakazosambazwa katika vituo vya polisi 20 zitakazosaidia kuweka mfumo wa kuhifadhi taarifa mbalimbali za wahalifu katika jiji la Dar es Salaam. Akipokea kompyuta hizo kutoka kwa kampuni ya kutengenezea nguo cha Nida kilichopo jijini Dar es Salaam, Makonda amesema kompyuta zitasaidia kuweka mfumo wa taarifa katika eneo na kuwa rahisi kufahamu taarifa za wahalifu katika jiji la Dar es Salaam.
Wanatusaidia kompyuta 100 kwa ajili ya vituo vyangu vya polisi 20 katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mfumo huu tunaotegemea kuweka unajulikana kama Crime Statistics Management Information System. Ni mfumo wa aina yake unaoweza kufanyika katika mkoa wetu na vituo vyetu vya polisi kuondoa kabisa tatizo kubwa lililokuwepo la uhalifu katika mkoa wetu.
Makonda ameongeza kuwa mfumo huo utasaidia kubaini aina ya matukio ya uhalifu, eneo ambalo yanatokea zaidi na kuwa rahisi kukabiliana na wahalifu katika maeneo hayo.
Mfumo huu utatusaidia sisi kama viongozi kujua crime kubwa iko wapi, wapi kuna matukio mengi yanayotokea, ni matukio gani, kwa sababu hii itakapcha taarifa zote. Kila atakayeingia kwenye kituo cha polisi, kuanzia unaingia CRO, wataandika jina lako na kesi yako, na mpaka utakapokabidhiwa mpelelezi, mpelelezi ataandikwa, na kama ukipelekwa mahakamani, mahakama itajulikana ni mahakama ipi na polisi anayesimamia kesi yako ya upelelezi ni nani. Na kama ulitoka mahakamani, wataandika ulitoka kwa faini, ulitoka kwa kuhukumiwa kufungwa, maanake umetoka kwenye kituo cha polisi umeenda gerezani, au umesamehewa au huna hatia, wataandika. Ni rahisi pia kutrack hizi rekodi.
Upinzani nchini Venezuela utafanya mikutano na maandamano hapo kesho itakayoingiliana na uzinduzi unaotarajiwa wa bunge jipya ambalo litakuwa na wajibu wa kuandika upya katiba ya nchi hiyo, na kile ambacho kimeelezwa kuwa ni hatua ya Rais Nicolas Maduro ya kunyakua madaraka. Wakati jana viongozi wawili mashuhuri wa upinzani walikamatwa, upinzani ulitangaza kwamba maandamano yatafanyika hapo kesho badala ya hapo jana kama ilivyopangwa hapo kabla. Mabadiliko hayo yanakuja baada ya wakili wa upinzani Freddy Guevara kusema serikali ya Maduro inapanga kuliweka madarakani bunge hilo kesho siku ya Alhamisi. Mapema jana, idara ya usalama wa taifa iliwarejesha viongozi hao wawili jela, ikidai kwamba viongozi hao wamerudishwa jela kutokana kutoa matamshi ya kisiasa wakikiuka masharti ya kizuizi cha nyumbani na kwamba walikuwa wanapanga kukimbia.
Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Tanzania imesema kutowanyonyesha ipasavyo watoto ndani ya miezi 6 ya kwanza baada ya kuzaliwa kumechangia kuongezeka kwa utapiamlo kwa watoto kukosa kinga ya mwili kutokana na kukosa virutubisho stahiki katika maziwa ya mama. Akizungumzia hali ya unyonyeshaji nchini, afisa lishe kutoka taasisi hiyo Fatma Mwasolwa amesema kiwango cha unyonyeshaji nchini ni asilimia 98, hospitali nazo zikiwa hazina huduma zinazowafundisha wanawake namna bora ya kunyonyesha watoto.
Huyo mama atakapokuwa amejifungua katika vituo vyetu vya afya au vya kutolea huduma za afya, ni pamoja ni kwamba mama amwanzishie mtoto kunyonya ndani ya saa 1. Ninaposema ndani ya saa 1 inamaanisha kwamba wanawake wote wanapojifungua inabidi kwamba wapewe watoto wao na watoa huduma za afya katika vituo vyetu waweze kumsaidia huyu mama hakikishe kwamba anamweka vizuri na mtoto anapata maziwa ya kutosha.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Joycelyn Kaganda amesema serikali imesema wazazi wanaofanya kazi maofisini watumie saa 2 kunyonyesha watoto wao vizuri ili kutomnyima mtoto haki yake ya kunyonya kama ilivyoelekezwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Haya masaa mawili alikuwa anamaanisha kwamba kwa mfano kwa wafanyakazi wa serikali ambao wanaanza kazi saa 1:30 mpaka saa 9:30. Sasa ukipewa masaa mawili, ina maana utaongea na mwajiri wako, utachagua mwenyewe kama unataka hayo masaa mawili yawe ya asubuhi, ina maana wewe utaanza kazi saa 3:30 mpaka saa 9:30. Lakini ukichagua masaa yako mawili yawe mchana, kabla ya kumaliza kazi, ina maana utaenda kazini saa 1:30, utamaliza saa 7:30, ili upate yale masaa yako mawili katika masaa yote yale ambayo unatakiwa ufanye kazi.
Dr. Jocelyn Kaganda ameongeza kuwa siku 1000 za mwanzo za unyonyeshaji ni muhimu kwa ustawi wa afya ya mtoto ili kuondokana na udumavu.
Tukikosea kwenye kuwekeza siku 1000, hata huko mbele tunakotegemea kufika hatutaweza kufika. Ndio maana swala la udumavu ni swala la kupewa kipaumbele. Tuwaangalie akina mama, tunawekeza kwa binadamu. Tunasema tunataka kufika uchumi wa viwanda, lakini lazima tuwekeze kwa binadamu. Na kuwekeza kwa binadamu ni kuwekeza kwenye tumbo la mama, ili wale binadamu wanaotoka wawe wenye akili, waweze kuwa na wasome, tupate mapilot, tupate au mainjinia, madaktari, watu watakaofanya kwenye viwanda, kwa sababu tuliwekeza kwa mama mjamzito.
Mkuu wa kitengo cha maendeleo cha Umoja wa Mataifa nchini Yemen amesema mzozo wa chakula nchini humo ni maafa yaliyosababishwa na binadamu. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amewaambia waandishi wa habari kwamba karibu watu milioni 7 wako karibu na kukumbwa na njaa, wakati asilimia 70 ya wakazi milioni 27 nchini humo wanahitaji msaada wa kiutu. Ameongeza kuwa Umoja wa Mataifa umerekodi kesi karibu 400,000 za maambukizi ya wagonjwa wa kipindupindu na karibu vifo 2,000 vinavyohusiana na ugonjwa huo katika muda wa miezi 4 iliyopita. Nchi hiyo ya Mashariki ya Kati ya Yemen imekuwa katika mzozo unaoendelea tangu mwaka wa 2015 ambapo mamilioni ya watu wameathirika na vita kati ya majeshi tiifu kwa rais anayetambulika kimataifa Abdirabo Mansur Hadi na yale yenye mafungamano na waasi wa Kihouthi.
Baraza la Seneti nchini Marekani limepiga kura kwa kauli moja kumchagua Christopher Wray kuwa mkurugenzi wa shirika la upelelezi wa makosa ya jinai FBI. Wray anachukua nafasi ya James Comey ambaye alifutwa kazi na Rais Donald Trump. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 50 aliliongoza shirika hilo la juu la usimamizi wa sheria nchini humo wakati likichunguza madai ya mahusiano kati ya Urusi na kampeni ya Rais Donald Trump. Katika kikao cha kumthibitisha Wray, ameahidi atakuwa huru kuhusiana na ushawishi kutoka kwa wanasiasa ama rais. Mtazamaji, usiende mbali, hivi punde ni habari za soko la fedha.
Viwango hivi vya fedha vinaletwa kwenu kwa udhamini wa Delina Bureau Change iliyoko jengo la Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2220 na kuuzwa kwa shilingi 2242. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 2933 na kuuzwa kwa shilingi 2963. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2622 na kuuzwa kwa shilingi 2649. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 21 na senti 38 na kuuzwa kwa shilingi 21 na senti 55. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 57 na kuuzwa kwa senti 62. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 167 na kuuzwa kwa shilingi 168. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 67 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 78. Na faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 12 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 14. Viwango hivi vya fedha ni kwa udhamini wa Benki Kuu ya Tanzania. Ulikuwa nami Mariam Tani.
Tunakushukuru kwa kuwa nasi katika Swahili Habari. Kwa niaba ya wote waliotayarisha Swahili Habari, mimi ni Noah Laltaika, mwenzangu ni Steven Mumbi, na katika habari za soko la fedha mwenzetu ni Mariam Tani. Asante.